Wewe toa hiyo copyright wewe.
Oya, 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 oya.
Si ndio?
Tukupata
Oya, acha uaga
Nyinyi
oya wewe.
oya.
waradhi nyi wewe.
Kipata oya, utakula dimanga ya kebin oya.
Haya, wewe mlena wewe.
Bana.
Eh, wewe.
Oya, oya.
Piga kidi wewe.
Utakula dimanga ya kebin oya, wewe.
Hiyo copyright kama usipotoa wewe.
Bana.
Oya.
Oya oya.
Acha umbleina, acha
Wacha
Haya.
umbleina,
uwazo oya bda.
Unajua Scorpion Cartel nani
chekini.
Ati
wewe?
Nitakupiga kidi.
oya, oya, utajua mimi nani? Oya, oya.
Maji.
Utajua nani wewe?
Red Eye Society.
Subscribe, comment, share, like. Leo niko na msanii wangu. Msanii leo amekuwa amenitafuta for so long. Kuna kitu anataka kushare na sisi. Yeah, Mad G. By the way, anaitwa Mad G, but pia bado anaweza jiintroduce.
Kweli.
Yeah, hebu jiintroduce hapo wasee wajue ndo nani na unafanyaga nini na mbona tumekuja leo hapa kwa hii interview, si ndio?
Bana, naitwa Mad G Odea. Mi ndo Mad G. Mtani ya Lexin usiwai tense.
Na Mad G, huku mtaani unafanyaga nini? Wasee wajue. Obvious mimi najua, lakini mimi nilikuwa nataka kuexplain wasee unafanyaga nini.
Au kumtaani mukwaga tu hustlers, unajua lazima usake hizi maganji, si ndio? Lazima ujikeep busy apart from usanii. Kweli.
Hapo tukiingilia na usanii unapigaga ngoma type gani?
Usanii mupigaga gengeton na dancehall. Alafu hiyo biz ingine bado nauziaga ugali matumbo. Kamini Alexin nauzia ugali matumbo.
Pia bado kuuza ugali ni side hustle.
Bana, unauzia se ugali, ampata stamina.
So twende tu straight to the point. Mbona tumekuja leo huku kukutafuta, ukaamua kunitafuta, si ndio?
Kweli.
Hebu tushare hiyo story na sisi, kuliendaje?
Mi yenyewe nimeamua kuwatafuta juu jana tumeachilia doba. Doba inajiita Mbogi ni Bad. Tumeachilia hapo ni kifuture Bareta Kumaliza, msanii anaitwa Bareta Kumaliza. Huyo ni msanii wa Red Eye Society. So hii ngoma tumeachilia jana na tulitoa na producer fulani hapo. O producer alileta issue siku ya shoot. Anadaisha se ati wadunge hajamatisha kladi. Hajamatisha kladi na si kivyetu tunaona tumematisha kladi. Wewe ungekuja na kladi zako zenye wataka wase wadunge. So msee juu doba imedrop jana, ameenda ameclaim hizi ma copyright claim. Sasa una claim copyright na au kuandika mirista.
Claim.
Wewe unajua kuandika mirista eh.
Kwa hivyo hiyo ngoma yeye anauzishia tu hapo.
Beat, sijakataa beat ni yeye alitengeneza. Lakini hadi tukiwa hapo kwake alikuwa anadai ganji, tukamwongelesha tukamwambia yenyewe si hatuna ga. Tuka agree, kakubaliana tu yeye anacheza part yake, si tuweke part yetu, alafu doba itoke. Unaona? So alikuja kuweka ma feelings venye nimemwonyesha hii doba inatoka venye tumeipiga vida. Yeye alikuwa anataka sijui watu wavaeaje. Utaambiaje msee apige luku ya 10K na ana hiyo 10K? Si unapiga ni luku yenye uko nayo?
Uko na namba yake tu confirm, unajua wasiwasi ndani ni kiki tunajaribu ku create, si ndio? Uko na namba yake tu confirm kama ni kweli?
Kweli kweli. Ai, namba yake niko nayo.
Si tumpigie basi, si ndio?
Sasa acha tumdungie tusikie anasema.
Hebu mpigie sasa ndo tujue ni aje. Ndo wasee wakae wakijua kama ni ukweli ama ni uongo. Juu mimi kitu moja sipendi ku clout chase. Ama aje Mad G?
Kweli clout chase si fiti. Acha tumdungie hapa.
Oh, hiyo namba uko nayo?
Ndio hiyo hadi.
Hebu mpigie tusikie. Tusikie mo kutoka kwake. Ujue ndo unaongea naye, si ndio? Mimi sitaki kuongea naye juu sitaki, si unajua tu.
Ah, haina mambo.
Weka tu hapo.
Unasikia tenje hadi inalia.
Tachukua kweli.
Rada Prolit.
Poa poa.
Sa hiyo claim si inadai uitoe kwa hiyo doba ndo doba isonge kusonga.
Kwani imekataa doba kusonga?
Zi doba si inadai hiyo copyright claim uitoe juu lazima ganji ndo ganji ziflow kwa hiyo doba, lazima hiyo claim itolewe.
Wazi wazi.
So unachangamkia?
Eh, nilishachapiana.
Sasa
So far umesikia Maji uko sure huo Prolit atatoa hiyo copyright?
unajua ya binadamu ni mengi yenyewe, ya kuku ni mayai, ya Mungu ni mengi, ya binadamu pia ni mengi. Wacha tuone kama yeye ni Ni man of his words, si ndio? Mi akitoa ndabambika na ndarudi kwa stu yake tena kutoa hit ingine, lakini asipotoa we jua itakuwa ni bad, juu mbogi yenyewe ni bad.
Ni message gani unaweza ambia maproducer kama hao wenyewe wanakuja kukusaidia baadaye wanakutoka, si ndio?
Maproducer kao kitu mimi naweza washow ni supportini mageto youth manze. Usifanyie msanii ngoma alafu unaenda kuripoti hiyo ngoma. Ati ndo ganji zikuje kwako juu unaona channel yao ina pace. Unaona? We fanyia msanii ngoma. Huyo msanii akiomoka niko sure atakukumbuka na atakuja kukuweka mbele pia. So acheni hiyo kiburi. The enemy is poverty. Si, the enemy is not against each other.
So wewe uko sure hiyo copyright claim itatolewa, si ndio? Na wewe kivyako hiyo copyright inakuaffect aje?
Mi kama msanii inaniudhi juu kusaka ganja haiwezi ingia kwa channel yangu, nafanya nini mzi? Kwani niye namfanyia nini, unaona? Kwangu inanibo. Lakini akiitoa mi sina tafash na yeye.
Kwa hivyo umesema since the day mshoot hiyo video alileta ma issues. Issues zilikuwa mob ama kuliendaje? Unajua baadhi ya stories zijaelewa vifine, si ndio?
Sasa tukishuti ngoma ati alisema wasee hawajadunga venye inafaa.
Na wasee kwani wanafaa wadungeaje kwa video?
Sasa ni alikuwa anataka tupige masuti nini? Ama alikuwa anataka tuvae makladi za boutique. Na sisi ni wasee wa ghetto, si hivi venye tuko tu ndo tunatokea kwa vida ama.
Juu obvious ataona hii vida, si ndio? Mpatie message moja hapo.
Mimi nakusholita yenyewe, acha jo kiburi, kiburi haifai. Mi nilikuambia vida tunapiga hiyo design juu nilikuwa najua vida ita trend na vida itasonga. Na si uongo, angalia vida venye inasonga. So achaga tu hizo. Unajua huwezi dai kukula pizza na una afford mtura. Ka uko na mbao we kula tu mtura. Hiyo siku yenye utapata hiyo thao yako, ingia hapo kula pizza yako.
Si upe basi, upe mafans wako message moja, waambie kuna ngoma fulani umetoa, si ndio? Na uwaambie inaitwaje.
Yes, sama fans hapo hivyo. Nimetoa ngoma inajiita Mbogi ni Bad featuring Bareta kumaliza. Run it up. Kuna ingine pia inakaa inajiita ni Kugenje na kuna zingine na zingine. Pia kuna ngoma inakaa inajiita Kwa Warosho, channel ya Red Eye. Ingieni hapo msubscribe kwa Red Eye Society.
Na huku mtaani ma challenges zimekupelekaje?
Huku mtaani ma challenges ni kibao. Wewe si unasikia venye hiyo jua inawaka. Hakuna pesa bana.
Hakuna pesa, si ndio?
Si ndio?
So ambia by the way wasee wa subscribe channel yenyu.
Bana, channel ni Mad G Odeya. MADGODEYA. Ukinitaka pia unaweza nidungia kwa 07 97 52 72 14 na mkuje mkule ugali matumbo kwangu.
So my people, stay tuned, make sure umesubscribe channel yake Mad G Odeya. Alafu bado nawaambia Purple Fox TV wanashutia wasee video kwa bei iko fine. So ukidai kushutiwa video na yeye ni msanii, make sure umetu DM. Obvious ukitu DM sisi tuna respond very fast. So stay tuned, make sure umesubscribe Purple Fox TV Kenya na bado tuendelea kusupport Mageto Youth. Shukran.
Kabisa. Wewe toa hiyo copyright wewe.
Oya, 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 oya.
Si ndio?
Oya, acha uaga ni
Kupata oya wewe.
Nyinyi waradhi wewe.
soya. Kipata oya, utakula dimanga ya Kebin oya.
Haya, wewe mlena wewe.
Bana.
Wewe.
Oya, oya.
Piga kidi wewe.
Utakula dimanga ya Kebin oya, wewe.
Hiyo copyright kama usipotoa wewe.
Bana.
Oya.
Oya oya.
Acha
Wacha urazi oya
Haya.
umblei na
Utajua Scorpion
bda.
chekini
Ati
Cartel nani wewe?
nitakupiga kidi.
oya, oya, utajua mimi nani?
Haya.
Oya, oya.
Maji.
Haya, utajua nani wewe?
Red Society.